Hapa tuwe na nyinyi na asante nundu akuma mwiya ingi nikana tunenanie uboo wa maendeleo. Ile nimesikia hapa mambo ya maji Mainak MCA ni ile niliacha nikiwa minister wa maji, na hiyo ikaletwa fujo hiyo kesi imeletwa kotini, sijui ililetwa lini, lakini nataka kusema machache. Maji ya Matuu nilikuwa nimeweka pesa, mnakumbuka, nikiwa minister wa water, na mimi nashangaa sana ati mpaka sasa haijaisha. Lakini niseme hapa, watu hudumiwa vile wanapiga kura. Tangu 2013 sisi hatukuwa kwa serikali, tulikuwa kwa upinzani, na ndio sababu unaona hata mkiongea maji, hata mkiongea nini, hata tuongee barabara, nataka kusema hapa, serikali ya juu haisikii kwa sababu we opted to be in the opposition. Nataka kuuliza sasa, tumeona serikali iko hapa, tunaona serikali iko hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustaafu mwaka wa nane, mwezi wa 8 tarehe 9, na yeye amesema yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10 anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Tunataka kuwa ndani. Safari mbili, 2013 na 2017, tulipigia kura Raila Amolo Odinga. Sasa tumeambiwa na mwenyewe Uhuru, nitampatia huyu, nitamkampenia, na tuliona juzi tu akikutana na watu wake na akiwaambia nyinyi nyote, kila mmoja wenu aingie kwa laini, serikali ile tutapigia kura ni ya Raila Amolo Odinga. Muko tayari? Muko tayari? Andu mama tu, muko tayari? Nionyeshe na mkono. Tuache kudanganyana hapa. Mtu anatembea hapa na ngoja niwaelezee. Nilifanya kazi na huyo mtu huyo usumundu. Usumundu kukamukueka mi. Mundu wina akili musomu. Euka kwiandu ata ati maendeleo yangu ile nitawaletea ni ya wheelbarrow. Wheelbarrow inawezaje kumove vitu tupate maendeleo? Hata hapana tembea Ukambani na aseme tutaweka pesa kama vile Raila Amolo Odinga anasema. Raila anasema sitaki maneno ya ufukara, sitaki maneno ya watu wa hawako na hii na hawako na hii. Ile kidogo sisi counties tulikuwa tunapata 15% ya national government. Anasema sitaki 15%, nataka kuongeza double ya 15% niwapatie 35%. Kwa hivyo huyu atakuwa sasa governor wenu atakuwa akipata double what Mheshimiwa Governor Mutua alikuwa anapata. Atafanya kazi mingi zaidi. Hii maji mnaongea. Hii maji mnaongea, na nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Ikiwa iko mmoja wetu, umwe witu munene pandu bakuthi kumya kiwu source na pambu nene etela kila kiumitwe kitwaiwe andu kietetwe Matuu, kietewe ibeti cia Matuu, kietewe anake ma Matuu ayose labu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Shame sana. Au mnasema nini? Ni shame kanati shame? Ni shame kanati shame? Aachane na maji ya wananchi na akuje tusaidie, aende kupata maji huko kwa mto. Lakini tunataka kila mtu aingie kwa serikali, tuache kupigana maji hapa maji pale. Na mimi nimesikia vile Governor Maliti amesema, kwa sababu amesema atakuwa akiongea na direct, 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 direct na baba. Na mnataka mtu anaweza kuongea direct na baba. Mheshimiwa Governor Mutua ataongea direct na baba.
Gavana Kivutha ataongea direct na baba. Na nyinyi mtakuwa direct ndani, si hivyo? Mnataka hiyo, hamtaki hiyo? Lakini imwisi mwithitwe mute serikalini inywi kana muyisi u ni mwisi muyithitwe serikalini, ni mwenda ulika serikalini yu, ni mwenda ulika serikalini yu, na tio mwisi vaiyi mundu ungi utonya usinda yu uu mwokwete kamii nye ninisio nakwa kamii walisa nthini usukumwe vanini niwekata nawe mundu usu ndesi kana Akamba tuilika tumini, yaani mundu ndiaona usu mundu usu mundu ndiesi asyaiwe va, yaani mundu ndesi undu tuilie na yuka atembete ku na yu niwie munene ambe akyasya niwe wombanisye mang'otole monthe nimoendaa kwa aitwa makanisani, aitwa ya anake, aitwa ya iveti ingi ninewie akyasya ona iveti ila ikunaa wia wa wio namukulya, "Wait a minute, usu ni wia wiku wa iveti kana kwove iveti ikunaa wia wio ku Kamba nye ndiisi iveti ikunaa wia wio nye ni kiveti kyo Kamba ndiisi wia usu ni wiku usu ti kutumai ndatwayo naku kwoetwe inya amuka usue asu makunaa wia usu maima kaendeo na wia usu ithye tiikunaa wia usu kana mwiasya atende tambo nina kwoko loko newie wota kwambo nina kwoko. Huo ni mtu ambaye akili imepotea, amepotea akili huyo mtu, amepotea akili. Ya mwisho ni vile anasimama mbele ya watu na anaanza matusi kwa viongozi. Kama hapa Ukambani akija anataka kutufanyia matusi sisi viongozi. Sisi ni viongozi wenu au hamujatuchagua? Mumetuchagua na mnajua tunawafanyia kazi, na yeye akisimama hapa analeta matusi hapa Ukambani, yule atasikia huyu mtu akileta matusi, mutupie mate tu na uondoke kwa mkutano wake, lakini aache matusi. Ni sawa hapo? Ile ingine ni kuleta matusi kwa yule atakuwa rais wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Atisema tena Raila Amolo Odinga. Nataka kusikia juu kabisa, nataka kusikia kila mtu akisema yule atakuwa rais wa Kenya wa tano anaitwaje? Raila Amolo Odinga baba. Mukitembea nyumbani, mwende mkiwa tayari, because mi nataka kusema hapa, I do not want to ever come again to Ukambani. Tuende kuomba omba chakula, kuomba maji. We want to be shareholders na stake, tuwe na stake ya hii serikali ya Raila Amolo Odinga, na kesho tutakuwa na yeye tukisain hii Azimio serikali, tuwe ndani. Mnasema tuwe ndani? Mnatupatia nafasi tuwe ndani? Nionyeshe na mkono wale wanasema tuwe ndani. Asante sana Mheshimiwa Gavana Mutua, tutarudi hapa, tutarudi hapa, we are not through. Kila siku tutarudi hapa na ni lazima. Niko smart. Oh, thank you.